Eva Filamu Production.
E bwana, karibu tena basi ndani ya show. Tuko na Zimwi, tumeweza kuona maisha yake ya sanaa na sasa nataka tuangazie zaidi maisha yake ya nyumbani. Ndio maana tumekuja kwake nyumbani. Karibu tena kaka.
Mimi nashukuru sana kwanza, karibu nyumbani.
Mchia karibia.
Hapa ndo nyumbani, hakuna wasiwasi. Choo kama unavyokiona iko cha makuti, lakini hakuna wasiwasi.
Ah, hakuna wasiwasi.
Naona bwana, ni mazingira tu kama hayo.
Ah, haya fresh. Mashabiki wako wanataka kujua zaidi kuhusiana na maisha yako hapa nyumbani. Lakini kwanza tuvuke nyuma kidogo. Ulizaliwa wapi?
Nyuma wapi? Nyuma wapi?
Nakueleza sasa.
Haya.
Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ulienda shule wapi?
Mimi nimezaliwa hospitali. Mshaona bwana?
Mm,
Mama akanitoa hospitali akanileta wapi? Mburahati pale.
ndio.
Naona bwana, wazee wakanichukua kwa sababu sisi ni watu wa kusini.
Mm,
Akanipeleka kusini nikakaa kule. Naona bwana, nikaja kusomea pale Mburahati pale.
mm, mm,
Mburahati makaburini. Nilipotoka zangu pale ndo mazingira yote akawa pale na nini, mambo yote akawa pale Mburahati.
mm.
Tukaja tukahamia huko Mbagala huko, lakini baada ya kutoka Mbagala ndo nikaja zangu huko moja kwa moja.
Ah, familia.
Hospitali ilikuwa nani hospitali nani hiyo ya huku ni Mwananyamala.
Okay.
Hospitali ya Mwananyamala. Zamani sana, maana hiyo mpaka unamuuliza mama bwana tarehe ngapi na siku ngapi.
Mm, nakumbuka.
Hospitali gani? Lakini hospitali ya Mwananyamala ndio hisia ambazo zilokuja hapo.
Mm, mm. Okay. Ukuaji wako ulikuwa wa aina gani? Ulikuwa mtoto wa aina gani wewe?
Hakukua kama kukua ni kama mtoto mwingine, nilikuwa asubuhi nikiamka napewa uji.
Mm.
Naona bwana mpaka nakwenda napewa ugali, natengenezewa uji mwepesi. Hivyo hivyo nakuwa ni mtundu mpaka nikaa naitwa Kibomba.
Eh,
Naona bwana ni mtundu sana nilikuwa.
ndio. Eh,
Naona bwana ni mtu mmoja mkorofi, lakini kuna baadhi mpaka nafikia ukubwani nilikuwa na chokozwa sasa, kwa sababu nilikuwa nikichokozwa na mimi niko vizuri kusema.
okay. Mm.
Naona bwana na ukinichokoza na kukurudishia kijiwe, na mimi nitatafuta jiwe kubwa na kutandike nalo.
Ah, mm. Wazazi wako walikukuza na maadili fulani, ni kama yapi?
Ndio. Maadili kama maadili, kwanza kuishi na watu binadamu vizuri, kuishi na viumbe tofauti tofauti vizuri, kuishi na viumbe vingine unakutana navyo kuishi navyo vizuri, kuishi na marafiki vizuri.
Mm, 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 mm,
Rafiki ni kama ndugu yako, kumuona kitu mzee kumuona kama ni babu yako, na ukimuona saizi ya kati ni baba yako.
mm, mm,
Kwa maana ni iko ni kitu ambacho mimi nimetengeneza mazingira hayo. Mimi hata kama ukija kunitia fimbo, unaona bwana, mimi nitasema asante kwa sababu umenitia fimbo bila kuwa na makosa nayo.
mm.
Lakini nitie fimbo nikiwa na makosa nitasema kweli umenitia fimbo kwa makosa fulani.
Ah, mm,
Lakini makosa wewe ukiwa unanichokoza mimi kwa fimbo yako, basi mimi sana nasema hakuna wasiwasi, ni fimbo yako tu umepiga.
mm, mm. Ah. Rafiki uliokuwa nao ukiwa mchanga ni akina nani? Wakumbuka?
Nilivyokuwa mchanga marafiki nilikuwa nao wengi.
Ndio.
Marafiki nilikuwa wengi sana marafiki.
Mm,
Nilikuwa na Damu, Hawa na malaika kama saba.
mm, mm, mm.
Nilikuwa nao.
Okay, sawa sawa. Nataka tuzungumzie kuhusiana hapa nyumbani. Unapokuwa hapa nyumbani, uko peke yako ama uko na
Hapa ndio kama nilivyosema, nilikuwa na mtu naishi naye, lakini yule mtu nimempiga chini. Naona bana.
mm, mm,
Lakini kitu kubwa zaidi hapo ninachokuambia, kuna dogo moja aitwa Choro niko naye hapo, na baadhi na sasa wengine wanakuwa wanakuja na bana wengi tu, na unaona bana, kwa sababu ni kitu kama hicho hapo.
mm, mm. Ah, ah, okay. Unapokuwa nyumbani kama huko labda on location, una ratiba yako ya siku inakuwa gani?
Ratiba uniendaye, kwa sababu kukaa nyumbani kama dawa inakuwa haipendezi.
Ndio. Wewe ukae nyumbani au useme eh?
Na yani kukaa tu kwa sababu nipo peke yangu inakuwa haipendezi.
Mhm.
Kama nikiwa na wageni na kama hivi kidogo utaniweka nyumbani, kwa sababu mwanamume wote ni kutafuta, si kutafutana.
Mm, mm, mm. Sana.
Lazima utafute ili mali mazingira yaende sawa.
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo nakopa muda wote niko 44 tu.
Mm, mm. Nasikia wasanii kuingia kwenye ndoa inakuwa kazi ngumu sana. Ni kweli?
Kwa nini?
Sijui.
Wasanii tuko vizuri sana.
Ah.
Tena asilimia kubwa wote wasanii Wameoa.
Wameoa. Na wapatana na changamoto zozote labda?
Ila tu sisi kwanza kitu kimoja utasikia mtu mmoja kwanza tunapata tabu sana hata tukitaka kwenda kutongoza sehemu. Utasikia nyie wasanii tabia mbaya. Hawajui kama mabishoo hawa ndio wenye tabia mbaya kwa sababu mfukoni hawana pesa, alafu wanawatongoza dada zao.
Eh. Ah. Tuzungumzie kuhusiana na maisha ya kawaida tu. Unapenda kufanya nini? Labda mbali na sanaa, unajihusisha na nini?
Kwanza kitu kikubwa zaidi napenda kuishi na watu wote.
Watu wote.
Naona bwana marafiki na mimi ni jiko la kuni.
Ah. Ah, okay.
Mimi ni jiko la kuni, ukinikuta sehemu najenga, naweza ukanikuta nipo katika mgawa fulani, naweza ukanikuta nauza supu, yani ni jiko la kuni. Ukanikuta natangaza kama MC, naona bwana nasema kitu fulani, sio kuna shughuli yako unaona labda mtu wanalialia huko ndani huko, wewe una msemaji, mimi nakuja nasema katika msiba, inakuwa ni vile kama ulivyoniambia.
Mm. Ah. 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 Ah.
Naona bwana ni kitu kama vile ni maandalizi mazuri naweza kaka, lakini program zote ni jiko la kuni baba.
Ni jiko la kuni.
Ni jiko la kuni, si hivyo tu unavyonifikiria.
Ah.
Mimi ni jiko la kuni.
Hao mashabiki wako wanataka kujionea wenyewe zile mishemishe zako mbali na sanaa, unafanya nini?
Ndio.
So nataka tupumzike, tutakaporejea tuandamane na wewe hadi sehemu hii.
Sio kupumzika wakaone.
Twende sasa hivi moja moja.
Ukisema tupumzike tutachoka. Unajua mimi sasa hivi ya kibinadamu ukisema upumzike tu basi kila kitu mwili unanyong'onyea na kila kitu.
Haya. Eh. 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 Okay.
Naona bwana ndio kitu kama hicho hapo.
So tuelekee huko basi. Tuelekee huko.
Tuelekee huko sasa.
Ndio, ndio. Mtu wangu stand by, tuko na Zimwi, tunaelekea naye katika mishemishe zake mbali na sanaa, anajihusisha na nini?
Hakuna wasiwasi.
So come with us tuweze kumuona.
Yeah, always.
Bwana, karibu tena ndani ya show. Tuko na Zimwi, tumeweza kuona maisha yake ya sanaa, tumeweza vile vile kuona maisha yake akiwa nyumbani, na sasa nataka tujue maisha yake mbali na sanaa, anapenda kujihusisha na nini? Karibu tena kwenye show kaka.
Mimi ninashukuru kama ulivyoona.
Mm. Mm.
Naona bwana manake kukosha gari mpaka likubalike lipendeze na kila kitu ni kitu cha taaluma sana.
Mm. Mm. Ah, okay.
Na sasa kitu kubwa kama ulivyoona pale nimeweka mazingira sawa na nina vijana wangu kama ulivyowaona vile wanafanya mazingira kama ulivyoona.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Sasa ni kitu kama hicho hapo.
Ah.
Na sio hiyo tu.
Ah. Mm.
Hapo unavyoona hiyo ni gereji.
Ah.
Na mtu yote akifikaga hapa akisema anakwenda gereji basi anajua amefikishwa hapo. Kila kitu hapo kinapatikana na una utaalamu wote hadi wa kutengeneza gari.
Okay. Hii shughuli umeifanya kwa muda gani?
Ni miaka mingi. Miaka mingi sana naifanya hiyo kazi hiyo.
Ah, okay.
Kwa sababu kukosha kitu ni taaluma vile vile na kipaji.
Mm. Ni taaluma. Okay.
Nikitoka zangu hapo nikipigiwa simu basi nakwenda kufanya jambo ambalo inaojiri kama kawaida yetu.
Ah.
Hivyo tu kwa sababu tujapata tu nani mashine za mabosi wengine kuniletea mashine tufungue zaidi kubwa zaidi huku Kigamboni zinalipa.
Ah. Ah. Okay. Nataka kujua shughuli hizi ni vitu ambavyo ulisomea ama ni vitu tu ambavyo umejifunza tu kwenye.
Hivi vitu ni ambacho ni role model.
Okay.
Mshonipata bana, ni role model ambacho kitu ambacho kinakuja idea fanya kitu fulani na mtu akiona kimependeza basi inakopo ni sawa kabisa.
Ndio. Oh. Mm. Mm. Ah.
Maanake nilikuwa sijui kusogeza gari, naweza kusogeza gari nikaiweka hapa, mambo yanakwenda sana.
Unasogeza. Okay.
Na vile vile kuwa usiwe na tamaa, kwa sababu kuna mafuta pale ya petroli, kuna wengine wengi wanakosha hivyo vitu alafu wanaiba mafuta, wanaiba dizeli, naona bwana wanachukua mkaa wanapunguza, mtu anatoka mkoani.
Ndio. Ni kweli. Mm. Ah. Ah.
Lakini kwa sisi mtu mwingine anapenda usiwe na tamaa ili akuletee kazi kila siku, ndio kitu kama hicho hapo hivi.
Ah, okay, okay, okay. Kuosha lori kubwa kama hili inachukua muda gani?
2 minutes 1000.
2 minutes thousand. Okay.
Ni muda kama wa dakika 30 hivi.
Ah.
Naona bwana, au 25 inakopo kazi ishafanyisha, sababu tuna mashine ambayo ya kupuliza na kutoa vumbi bila kuwa na wasiwasi, na sabuni za unga zinatembea pale, na gari nzuri, kuna mafuta fulani ya kupakaa, gari inakopo inang'aa, utasema gari imetoka nje.
Ah. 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 Okay. Na msanii kufanya kazi kama hii, unaona si tatizo?
Sasa unachagua kazi. Ukichagua kazi maana yake ukifika maeneo ya Mombasa wapi unaolewa. Sasa unafikiri kitu gani?
Ukifika sehemu zingine ambazo kwenye ulaini wewe unakopa una utakuta mchele umewekewa pale, mpunga umewekewa pale, si mahindi umewekewa pale, unaambiwa peta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nitaweza kupeta kaka?
Ah, okay. Okay.
Bonge kama hili niweze kupeta?
Ndio hapo. Kunao wanaokutazama kwa sasa, wengine ni wasanii, wengine ni mashabiki tu.
Ndio.
Waeleze umuhimu wa kufanya kazi zingine mbalimbali. Yaani ukifanya sanaa, labda unajihusisha na hii shughuli nyingi ni nyingi ambazo zinaingiza hela. Umuhimu wake ni upi?
Kuna wale watu ambao mabisho, ambao kuna mabisho wengine ambao wapaka poda, unaona bwana ambao wanapenda kulelewa na wazee wale ambao watanashati, unaona bwana, wazee ambao wazuri wenye pesa zao na kila kitu, wanawazuru sana. Muda wa siku mbili tatu unawaona wamekonda ghafla.
Swali la kwanza, mwigizaji wa kiume kati ya hawa wawili ambaye unadhani anafanya kazi nzuri, chagua mmoja.
Ndio.
Chili Kitale.
Chili.
Mwigizaji wa kike ambaye unadhani anafanya kazi nzuri kati ya Johari na Wastara, yupi?
Johari.
Swali la tatu, mwigizaji wa kiume ambaye unadhani hafanyi vizuri, Bambo Mtanga.
Mtanga.
Swali la nne kaka, msanii wa kike ambaye unadhani hafanyi vizuri kati ya Tausi na Riyama.
Huyu ni Tausi.
Filamu ambayo inafanya vizuri, unadhani imefanya vizuri, Bouncer wa Mombasa, Mchai wa Kijiji.
Nani Bouncer Mombasa.
Swali la sita, iwapo leo ungepewa fursa ya kufanya kazi na mmoja ya hawa ungekataa, kati ya Masele na Mtanga?
Ningekataa.
Ndio.
Ni huyu Mtanga.
Haya, mwongozaji wa filamu ambaye unadhani anafanya vizuri, Banzi Ngayoma.
Anafanya vizuri ni Musa Banzi.
Swali la nane, mwongozaji wa filamu ambaye unadhani hafanyi vizuri, Ali Riyami, Waziri West.
Yaani umesemaje? Hebu rudia swali lako.
Mwongozaji wa filamu ambaye unadhani kazi yake haipendezi kati ya Ali Riyami na Waziri West.
Haifanyi vizuri. Nani huyu nani Aliliami?
Swali la tisa, mwigizaji anaibuka kwa sasa na anafanya vizuri kati ya Muniru na Hans.
Ni nani Muniru?
Swali la 10 na la mwisho kaka, iwapo leo ungepewa fursa kutoka kimapenzi na mdada mmoja, ungechagua yupi kati ya Wema Sepetu na Lulu?
Ningetoka na bwana mdogo bwana. Ningetoka na huyu bwana mdogo Lulu huyu.
Lulu eh? Safi sana. Basi tufungie show ukitazama hino kamera, utupatie kitu ambacho hatukuzungumzia, labda kitu ambacho tumesahau ama wosia wowote.
Ndio. Kwanza nashukuru sana watazamaji wa video, wanangu wanaokaa Uswahilini, Buguruni, Temeke, kote huko, wana wauni, naona bwana. Na wakubali sana wapiga vigodoro. Naona bwana wanakesha muda wa siku mbili, wote wanangu na wakubali, akina mama wasasambuaji vile vile na wakubali. Na vile vile wenye kampuni wote ambao wananipiga mimi kampani, naona bwana wote hivi na wakubali. Mimi ndo mzee kubadilika badilika kama kitumbua, mzee Maya. Maya. What online is it plot? Is it crying so bloody so far? My Lord Jesus, hey, hi, I'm stop playing. I wanna radio, I don't sir. Online, as a T C Y, a dress, a line, a day.
Wimbo gani huo kaka?
Eh? The close we.
Close, eh? Shukran sana. Mtu wangu anaitwa Zimwi, yani ameweza kutuonyesha maisha yake ya kisanaa, maisha yake ya nyumbani na vile vile mbali na sanaa anajihusisha na nini, yani mcheshi, yani kusonga mbele.
Kama kawaida. Ndo maana yake. Ndo maana yake. Ukinikatalia mimi nafanya.
Asante sana. Hatuwezi maliza hino show, lazima tusikie kutoka kwako. Basi mtu wangu, zungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii. Ndani ya Facebook tupo, ndani ya Twitter tupo, na vile vile kwenye Instagram tupo. Kwenye Facebook tafuta Facebook page yangu Silvano Mbatu, like, na vile vile kwenye Twitter tafuta @silver254 mtu wangu, na vile vile kwenye Instagram @silver254. Tupatie mawazo yako tuweze kuchanganya na yetu, kuhakikisha kwamba mpango huu wa Inside Bongo World umepanda panda juu, na vile vile tasnia ya uigizaji nchini Tanzania tumeinua zaidi na zaidi katika ngazi za kimataifa. Niite Silvano Mbatu, tukutane wiki ijayo. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.